Hapo mwanzo zamani, zamani zile za kale, tazama, alitokea kijana mmoja aitwaye Hamenya, ambaye alijiingiza katika penzi la afisa mmoja, akiamini ya kwamba pale angepata mapenzi, lakini baada ya hapo yalibadilika mambo kwa Hamenya, kwa Hamenya, kwa kijana huyo, kwa Hamenya, kwa Hamenya, kijana huyo.
Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo.
Moyoni, moyoni,
Ni Mkuki Moyoni. Naitwa John Hamenya Kero. Mimi kwa asili ni mtu wa Kigoma, ndiyo Muha. Nilipata kazi kwa bahati njema sana ya ualimu katika shule ya msingi Midosho huko wilayani Igunga, shule ambayo ina mazingira mabaya kweli kweli, lakini nilikubali yote ili kupata nafasi ya kuwa karibu na mwanamke ninayempenda, binti mtendaji Asnat binti Zuberi. Na kumbe yeye ni aseti ya watu, ananiweka kwenye matata. Napewa uhamisho wa shule katika hali isiyokuwa ya kawaida, nakataa kwenda Iringa. Kwa hivyo kwa hiari yangu nimeachana na kazi kwa sababu ya mapenzi. Lakini kama hivyo haitoshi, maadui zetu wanampa kesi ya kubumba, wanamsimamisha kazi, na kwa bahati mbaya sana anakaa jela mwezi mzima. Ili kumsaidia, naenda nyumbani kuitafuta milioni 5. Huko Kigoma kila ndugu amenitenga, hata baba yangu mzazi ananitimua nyumbani kwake, na mimi nasema liwalo na liwe. Naiba ng'ombe 10, napata milioni 5 na kurejea zangu Igunga. Lakini baba yangu wala hataki kuniacha, amenifukuzia mpaka Igunga na ananichelewesha kufika mahakamani ambako nakuta tayari Asnat ameshahukumiwa na ameshatolewa faini na mtu nisiyemfahamu. Angaika yangu ya huku na huku hatimaye inanikutanisha na Asnati katika hoteli moja nzuri ya kisasa hapa wilayani Igunga. Na kwa bahati mbaya Asnat yuko na kijeba mmoja mweusi mfupi, baba mtu mzima hivi. Usiku wa manane Asnat anamtoroka mwanaume yule ambaye anaamua kuja kuleta fujo chumbani kwangu. Lakini yote heri, usiku umepita salama, asubuhi kumekucha, mimi napanga mipango yangu. Mara lo, askari polisi na waona katika hoteli hii wakiwa wameongozana na baba yangu mzee Keru. Katika kile kinachoitwa bahati nasibu, mimi naponea chupu chupu, natoroka katika eneo hili, na kumbe Asnati ameshafika kijijini na ni yeye aliyemwelekeza baba yangu mahala niliko, bila kujua kwamba ananichomesha mimi. Wakati anapokuja kuelewa kwamba nilipambana sana na niko kwenye mtihani mkubwa, anataka kunusuru mambo. Simulizi inaitwa Mkuki Moyoni. Mtunzi na msimulizi ni Christian Edward. Kupata sehemu zilizotangulia tembelea ukurasa wa YouTube Hekaya za Mpita Njia. Tuendelee.
Kaka, sikiliza, sasa unakata simu wewe. Kaka ndo namfuata. Sasa unamfuata ndo nimkwambia ukate simu. Wewe usikate simu, acha simu hewani. Basi sawa kaka, sikati simu.
Aya, wai sasa. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa kweli kweli. Sasa habari hizi mpya za Asnati zikanivuruga kabisa ubongo wangu, zikaniondolea ule mtiririko wangu wa awali wa kufikiri. Yaani hata mawazo ya kutafutwa na baba yangu tena yakafia hapo hapo.
Au nichukue bodaboda niende kule kijijini nini? Asnati. Asnati umerudi nyumbani? Unaniulizia tena mimi wakati umeniacha huku hotelini.
Ikawa dakika moja, mbili, tatu, nasikia tu huko kwenye simu kwa mbali Ramso akihangaika kuuliza huyu na yule, yuko wapi huyu shemeji? Alikuwa hapa, ameenda wapi? Wakamtafuta huku na huku kama dakika 3 hivi.
Alafu ndo akakutana na mtu akamwambia, kuna pikipiki ilikuja hapa, ilikuwa inaelekea mjini, ameidandia ameondoka zake.
Aya, sasa itakuwaje? Unasikia? Wewe chukua pikipiki yako Ramso, unasikia? Mfukuzie, mfukuzie, usipompata mjini basi mimi ukifika mjini unipigie simu mimi nikuelekeze mahala nilipo hapa, sawa? Awa kaka.
Ni Mkuki Moyoni.
Yalonkuta makubwa, kusimulia hadi chozi latoka.
Basi mimi nilikaa mahala fulani hivi nikasubiri majibu ya simu ya Ramso. Ramso ambaye alikuwa njiani safari hii kumkimbiza Asnat, kuhakikisha kwamba Asnat hafiki katika hoteli ile iliyozua msala mkubwa sana. Maana kufika kwake kungesababisha mambo mawili. Kwanza, angeweza kuniongezea moto mimi niliyepotea ghafla katika mazingira ya kutatanisha. Pili, angeweza kuibua tena msala wake, msala wa kutoroka usiku, akajikuta mikononi mwa kijeba yule. Na hapo ndio ingekuwa mwisho wa safari yangu bwana. Mimi nisingekubali, ningelazimika kurudi pale. Na kama ningerudi pale, basi ningekuwa kwenye utata mwingine tena. Asnati bwana. Kwa dakika kama 30 hivi za kusubiri kusikia chochote, simu ya Ramso iliingia na habari njema.
Kaka, huyu hapa nimempata kaka. Sawa, haya, mumpe simu niongee. Halo, Amenya, uko wapi? Mbona unanitesa jamani? Mtulia. Au bado uko na huyo aura yako eh? Asnati, unakosea. Hapana, we hebu tuambie uko wapi nije nikuone huko huko. Niambie uko wapi. Aya, mpe simu basi Ramso nimwelekeze bwana.
Kimsingi Ramso alimpata Asnati njiani, umbali mdogo kabla hajafika mjini. Na hii ni mara baada ya kukimbia mwendo wa kufa mtu. Ni kweli kama fikra zangu zilivyonituma, Asnati alikuwa njiani kuja kuninusuru na mikono ya baba hotelini kabla ya Ramso kumfikia na kumweka sawa. Baada ya dakika karibu 20 na ushee na maelekezano, hatimaye walifika mahala nilipokuwa. Wote walikuwa wamechakaa vumbi sana, japo Ramso alikuwa zaidi, nadhani kwa sababu ya mwendo wake wa kumfukuzia Asnat. Kwanza kulikuwa na kazi ya kujibu hoja za Asnati hapa, aliyekuwa na mengi ya kusema, lakini mimi wala sikutaka kuzungumza naye mahala hapa.
Hebu tuutumie muda huu kupata suluhu ya tatizo lililopo mbele yetu, alafu mengine hayo yatajibika kirahisi sana. Mimi mwenyewe nina maswali mengi sana kwako. Kwa sasa itabidi tuelekee Nkinga. Huko tutakaa kwa muda wakati tunapanga hatima ya maisha yetu ya kesho, sawa? Nkinga? Nadhani nimeeleweka. Oya kaka, tunaondokaje sasa hapa?
Bas, mimi wala sikutaka maelezo marefu hapa. Kama nilivyokuambia, ilituchukua dakika 5 tu kukubaliana kuanza safari ya Nkinga, ambapo Ramso alitumia pikipiki yake kutusogeza mpaka barabara moja ya vumbi. Nimesahau mahala pale panaitwaje, lakini hii ni barabara inayotoka Nkinga kuelekea Igunga, sio ile inayoelekea kupitia Ziba. Kuna moja ya vumbi ukitoka Nkinga inakatiza kuja Igunga, alafu kuna nyingine ndo inatoka ya Nkinga kwenda Ziba. Achana na ile ya Ziba. Sisi tulipita hii ya vumbi ambayo inaelekea Igunga. Hapo tulisubiri kwa karibu saa nzima kabla ya kupata gari ya kwenda Nkinga, tukimwacha Ramso arejee kijijini. Ni yeye tu ambaye angekuwa sikio letu kwa sasa. Alafu mimi na Asnati hao tukaelekea mpaka Nkinga. Nikafikia pale pale kwa mwenyeji wangu wa kale, ndugu yake na Ramso. Siku ya leo kazi kuu ilikuwa ni kumfafanulia Asnati kile kilichotokea wakati wote alipokuwa jela. Nikamweleza mpaka msala niliokuwa nao uliosababishwa na wezi wangu wa ng'ombe za baba yangu huko Kigoma. Na yeye alinieleza kuhusu kuachiwa kwake, akimtaja yule bwana kijeba mfupi kwamba ndiye mtu aliyemlipia faini ya milioni 3 aliyohukumiwa nayo baada ya mimi kutokuwepo mahakamani. Na kwa kuwa jasho la mtu haliliwi bure, Yule bwana Kijeba alikuwa anataka kujilipa hisani kwa kulamba asali asiyoivujia jasho hata kidogo, kabla ya Asnati kuamua kutoroka usiku ule. Sina hakika ya maneno yake kwamba hakuna kitu chochote kilichotokea kati yao hadi muda ule alipotoroka, lakini walau nilikuwa karibu tena na mtu niliyempenda. Hilo tu kwangu lilitosha, maana wazee walishasema ukimchunguza sana bata wala huwezi kumla. Lakini tofauti na nilivyodhani kwamba Kijeba huyu anaweza akawa ndio mzee Mushi, wala haikuwa hivyo. Huyu alikuwa mtu mwingine kabisa. Namna alivyomjua Asnati na namna alivyojitokeza kumwekea ama kumlipia ile faini, hilo lilikuwa swala zito sana. Na mimi kama nilivyosema, sikutaka sana kumchunguza bata. Jambo la msingi nilimuuliza swali moja tu Asnati, kama yuko tayari kuwa na mimi au la. Naye akanithibitishia kwa moyo mmoja, tena kwa sauti kuu, kwamba yeye daima amenipenda mimi, yupo tayari kufia kifuani kwangu. Nami nikasema hiyo pekee inatosha kuwa kiapo cha kweli kabisa. Nikaamua kuachana na mapenzi kwanza, tuyapambanie maisha yetu ambayo yalikuwa yako kwenye hatihati sana. Tumetoka kwenye utumishi wa umma na sasa ni raia wa kawaida kabisa. Tena raia ninayetafutwa kama mtuhumiwa kwa kuiba mali za baba yangu. Kwa hiyo ilitupasa kuzitumia fedha hizi vizuri katika kipindi hiki kidogo kabla ya mambo hayajafika mwishoni. Naam.
Masikini moyo wangu, moyo wangu, moyo pendo umepatwa maumivu. Jamani, upendo wangu, upendo wangu, upendo wa dhati umegeuka majivu. Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka.
Kwa hivyo mimi niliamua kuutumia muda huu pia kumuingiza katika wazo langu la kibiashara, biashara ya mgahawa wa chakula cha kisasa hapa Nkinga. Hata nilipowaza kwa mara ya kwanza kuchukua eneo lile na kufungua mgahawa, wala sikuwahi kufikiri kwamba ninaweza kumtumia Asnati kama mmojawapo wa wazalishaji wa mgahawa huo. Kwa hiyo nilichokuwa nakihitaji kutoka kwake ni ukaribu wake tu. Mawazo yake akubali, basi sisi tutasimamia. Lakini tofauti na nilivyofikiri bwana, Asnati si tu kwamba alikubaliana na mpango wangu, bali alifurahia sana wazo langu.
Baby, sio kwamba tutasimamia wenyewe. I mean, hapa ili tufanikiwe inabidi tufanye wenyewe. Mi najua kupika sawa, wewe kama uwezi nitakufundisha vitu vingine vidogo vidogo.
Nilimtazama usoni alichokisema, nikaipima imani yake kupitia mboni za macho yake. Walai tena, ni wazi kwamba jambo hili lilikuwa linatoka moyoni mwake na kuonesha msisitizo kwamba alikuwa yuko serious. Yeye mwenyewe alienda mpaka dukani akanunua daftari na kalamu, akaja navyo, akasema mali bila daftari huisha bila habari. Tukaketi hapo tukapiga hesabu maana tulinuia kuufanya mgahawa huu wa kisasa uwe unauza vyakula kwa bei nafuu sana. Chipsi, mishikaki, nyama choma. Hiyo ilikuwa kazi ambayo mimi ningeisimamia moja kwa moja. Kupika chakula aina kwa aina, Asnati alisema hilo ni mwachie yeye. Juisi, maziwa, maandazi, half keki, bagia na vitafunika vingine tulikubaliana kuvijaza mgahawani kwetu. Kodi ya jengo ambalo tungetumia ilikuwa ni shilingi 50,000 tu kwa mwezi. Bei ya kijijini bwana. Kwa hiyo tulinuia kulipa kwa miezi 6 sawa na 300,000. Vifaa vya kuanzia kazi vingetugharimu kiasi cha shilingi 500,000 tu, na mtaji wa 200,000 ulikuwa ni mpango kabambe wa kuukabili umasikini wetu. Kwa hiyo ni kusema jumla shilingi 1,000,000 ingetosha kabisa kuanza biashara hiyo. Tulipiga hesabu za makadirio tukagundua kwamba kwa siku moja tunaweza kuingiza hadi shilingi 150,000 kwa chakula cha shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja, kwa hesabu za 100,000 kwa siku, ilituletea jumla ya shilingi 3,000,000.
Oh
Tulishangilia kwa furaha tukisahau kwamba hizo ni hesabu tu za kichwani.
Masikini moyo wangu, moyo wangu, moyo pendo umepatwa maumivu. Jamani, upendo wangu, upendo wangu, upendo wa dhati umegeuka majivu. Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka.
Kilichofuata hapa ni utekelezaji tu wa jambo hili, maana tayari ramani yote ilikuwa iko tayari. Kwa hiyo kwanza tulinunua godoro ambalo tulilitupa chini chumbani kwetu, maisha yakaanza. Siku hiyo tulishinda ndani tukipanga kuanza biashara baada ya siku kadhaa, baada ya kuweka mambo yote sawa, tukiwa na plani ya kupata mabinti wawili watusaidie kazi. Kazi ya mgahawa ilihitaji watu wa kusambaza chakula vile vile, ambako mgahawa wetu ungeuza chai, chakula cha mchana na usiku vile vile. Katika kipindi hiki kidogo tulimtumia Ramso muda mwingi sana kwenye kununua mahitaji yetu muhimu kwa niaba yangu, huku akiambatana na Asnati mke wangu. Hatimaye baada ya siku 10 za maandalizi na marekebisho ya ofisi iliyotugharimu shilingi 300,000 kuutengeneza muonekano tuliouhitaji na kupanga vifaa ndani yake, sasa tulikuwa tayari kuanza biashara. Jambo moja la kweli kabisa ambalo lilikuwa wazi bila ya shaka, ujio wa Asnati katika kitongoji hiki ulifahamika kwa haraka sana, hasa miongoni mwa vijana wenye uchu ambao bila shaka walimuona mara kwa mara tulipokuwa tukihangaikia ofisi yetu. Na hapa ndipo chimbuko la jina la Bimzuri lilipotokea. Naam, kwa uzuri wake sifa zake zilienea haraka sana. Kwa hiyo wengi walianza kumuita Bimzuri. Na hata siku tulipofungua mgahawa wetu, vijana wengi walifika kwa wingi hotelini. Vijana wengi walifika hotelini hapa kupata huduma. Hiyo ilikuwa ni kete nyingine ya ushindi. Waliotamani kuuona tu uzuri wa Asnati iliwalazimu waje mgahawani kupata huduma. Wengine waliotamani hata kuwa naye karibu japo kumshawishi vile vile iliwabidi wafike mgahawani. Tena wanunue vitu hata wasivyovihitaji ili kumfanya tu Asnati avutiwe nao. Kwa kuwa ilikuwa ni biashara ngeni katika eneo hilo, ilikuwa ni ngumu kuzoeleka kiurahisi vile vile. Mpaka siku ya kwanza tunaingia kitandani, tulikuwa na shilingi 50,000, yani faida ya shilingi 20,000 tu mkononi.
Mume wangu, hongera kwa kazi, najua haikuwa nyepesi lakini tumefanikiwa.
Ni Asnati pekee aliyekuwa akinitoa kwenye mawazo kwa kunipa maneno ya faraja. Lakini mimi mwenyewe moyoni nilikuwa nakata tamaa sana. Kile nilichokuwa nimekitarajia ni tofauti na kile nilichoanza kukipata. Mimi nilizani wewe utakuwa umeanza kukata tamaa, kumbe.
Jamani, si ni wewe uliniambia mwanzo utakuwa mgumu jamani, nivumilie.
Sawa, unajua mpenzi, lakini ukiona nakosa nguvu ujue wakati huo na kuwazia wewe jinsi unavyolichukulia jambo hili. Ingekuwa ni mimi peke yangu, mimi sina shida.
Baby, bana usijali kuhusu mimi, nakuamini sana kwenye hili. Mimi nitakuwa wa mwisho kukata tamaa, sawa?
Mpaka wiki moja ya kwanza inakamilika, tulikuwa tumepigwa kinoma na biashara hii. Tulifanya kazi kubwa kubwa sana, faida ikawa kiduchu kiduchu. Sasa nilianza kutamani kukata tamaa, lakini uwepo wa mrembo huyu pembeni yangu, nyuma yangu, kulinifanya nikaze shingo yangu na kuendeleza safari. Mwezi wa kwanza ukakamilika hatimaye tukiwa na faida ya shilingi 200,000, kinyume kabisa na matarajio yetu ya awali ya kuingiza milioni 3 kwa mwezi mmoja. Tunakosea wapi?
Se.
Ni Mkuki Moyoni.
Yalonkuta ni makubwa, Simulia hadi chozi latoka, usaliti ndo unaoniliza, msamaha upo ndani ya kiza, uni mkuki moyoni umechoma, maumivu yake hata mfano sijaona.
Ni mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo.
Yamenikuta mambo ya sikutarajia, nilihisi we chimbo, penzi gizani linapotea. Haya haya na utashi utashi kusema kwamba haya na utashi utashi kusema kwamba hayatokupa bara bara bara. Nahisi na nuksi mikosi, sina hakika kueleza hisia zangu kwako kwako. Kama kuna kosa nililofanya, basi nisamehe,